Zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari yetu ya leo, ambapo leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu, Mama wa Mateso. Kumbukumbu hii daima huadhimishwa tarehe 15 Septemba kila mwaka baada ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tuliiadhimisha jana. Yesu alikuwa amenyanyuliwa juu ya msalaba akipata mateso makubwa. Maria alisimama karibu kabisa na msalaba wa Yesu akiteseka moyoni mwake. Mateso haya huoneshwa kwa mfano wa Maria akiwa katika uchungu mkubwa, akimwaga machozi na mishale saba ikiuchoma moyo wake na kusababisha damu nyingi kuvuja moyoni. Chanzo chake ni utayari wake, na tunakumbuka Simeoni, kusoma kitabu Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 35, utaona mzee Simeoni akitabiri pale hekaluni kwamba Bikira Maria atapata uchungu kwa sababu ya yule mtoto. Kiteolojia ni kwamba mama huyu alipatwa na mateso makuu saba. Kwanza, unabii wa Simeoni; pili, kukimbilia kwenda Misri; tatu, ni kupotea kwa mtoto wake na baadaye kumkuta hekaluni; nne, ni kukutana na mwanaye kwenye njia ya Kalvari, alafu kumuona akishushwa msalabani Kalvario, kuchomwa ubavu kwa mkuki na baadaye kushushwa msalabani, ambapo Mama Maria alimpokea na kumbeba mikononi. Na teso la saba ni maziko, kuzikwa kwa Yesu. Kwa matukio yote ya leo, ule unabii wa Simeoni unatimia, ndugu zangu. Mateso haya aliyapokea Bikira Maria kwa uhodari mkubwa sana uliojaa mapendo, na tunatambua kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anampenda Yesu katika uhalisia kama Mama Maria. Ukweli ni kwamba Mama Maria alimpenda mwanaye sana, na kama alimpenda mwanaye sana, ukweli ni kwamba kile unachokipenda sana kinapopata matatizo pia unaumia sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hakuna mtu aliyeumia maumivu makali kama Mama Maria baada ya kumwona mtoto wake akiteseka. Ndugu zangu, tunachojifunza ni uvumilivu wa Bikira Maria katika mateso. Wengi wetu kipindi cha mateso kimekuwa ni kipindi cha kumtukana Mungu. Tumekuwa tukimlaumu Mungu, tukiuliza maswali na tukitaka majibu ya haraka. Hata sala zetu tunataka tusali haraka na tupate majibu haraka. Yaani sala zetu zimekuwa kama mtego wa ndege. Unatega, unataka kesho upate jibu. Usipopata jibu, basi unaacha. Mateso yamekuwa sababu ya sisi kukimbia kwa waganga, kutafuta imani tofauti, kuhangaika. Tumeteseka sana kwa sababu ya mateso. Leo Bikira Maria atufundishe tujifunze kuwa wavumilivu. Uvumilivu ni mchungu, lakini matunda yake ni matamu. Na wanasema usipovumilia, kipindi cha neema kitakapokuja kitakukuta wewe ulikimbia kipindi kile cha mateso. Kwa hiyo hautakuwepo, hata neema ikija haitakukuta. Kwa ndugu zangu, leo tuwe na uhodari wa Mama Maria. Mama Maria aliyaweka moyoni. Lakini pia tujifunze utulivu wa yule mama, jinsi alivyokuwa chini ya msalaba, jinsi watu walikuwa wanampiga, Bikira Maria ametulia tu. Hivi ingekuwa ni wewe, ungeweza kutulia kweli? Wakati mambo yanaenda vibaya, unaona hali ni mbaya, unaweza kutulia ukaamua vizuri? Bikira Maria alikuwa na uvumilivu wa ajabu. Hata wewe ungemuona mtoto wako anapigwa makofi sio na mtu gani huko, ungeweza kukaa kimya? Pengine ungepiga yowe. Lakini huyu mama anaambia kwamba alikaa kimya, aliyatafakari moyoni, lakini pia alikuwa na tumaini. Alimtumainia Mungu na alijua kabisa huyu mwanae atafufuka na atashiriki katika utukufu wa hali ya juu. Na anayafanya ni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Tufundishwe na unyofu wa huyu mama. Uvumilivu wakati wa dhiki, wakati wa dhoruba, wakati wa hasira, tusiamue. Tukiamua tutaharibu maisha yetu. Tujifunze uvumilivu, na kwa kweli uvumilivu una matunda mazuri mwishoni. Ni wachache wanaoweza, lakini ukiweza utafurahia matunda yake. Tumsifu Yesu Kristo.